Majina, mimi naitwa Joshua Kofa Jahra. Kwa sasa mimi ndio naweza kusema waziri wa afya katika kaunti ya Tana River. Na swala hili kwamba taharuki na vile matarajio ya wananchi yalivyo, docket hino ya afya siwezi kusema ni docket rahisi. Najua ni docket ambayo ina mambo mengi, sectors mingi ndani yake, lakini with assistance na wenzangu, especially within the department, ni kwamba nasema tutajitolea, sio peke yangu, mimi na wale wenzangu ambao tutakuwa tufanya kazi pamoja katika wizara hiyo ya afya, ni kwamba tutajitolea tufanye vile ambavyo vinatarajiwa. Najua kwamba kuna sauti nyingi sana zinasema kuna shida saa ingine za madawa, kuna shida za madaktari wa kutosha ama ambao hawatoshi, kuna shida za facilities ambazo pengine zitaka ziangaliwe. Na katika fikra zangu ni kwamba pamoja na wale wenzangu ambao wako pale ambao wana hiyo expertise, ni tuangalie in totality ni vipi tunaweza ku circumvent hizi issues ili service ya huduma ya afya kwa wanatana improve. Katika tukiangalia statistics, na hili ni jambo ambalo nilizungumza wakati tunafanywa vetting kule kwa assembly, ni kwamba yasemekana kwamba ile estimates ya pesa ambazo zitakana ziwekwe za madawa, it's about 300 million, but huwezi kupata pesa yote ile ambayo yatakana. Saa nyingine tunapata kidogo, nasikia tunapata 95 million. So nataka kuangalia, hata nilimwambia watu wa assembly lazima tuangazie jambo hili because that is about one third. If it's one third, what can we do ili hii shida ya kutokuwa na madawa ama madawa yanaingia alafu yanakatika katikati, tutafanya namna gani yale madawa yatupeleke kwa muda? And then chengine pia ni control. Do we have systems ambazo zina control dispensing of that medicine? Do we have a stock control system? Tuangalie hilo, na mimi ikija mambo kama hayo ni mambo ambayo nishafanya before. Ni tuangalie hizi dawa ambazo tunapata, ingawaje pengine hazitakuwa ni za excess, zile ambazo tutapata zitasaidia watu wetu, indeed the ones who need it. Na hilo ni kitu ambacho nitaangalia. Chingine ni kuangalia staffing and staffing distribution. Ukiwa na watu 20 kwa mfano, experts 20 katika certain area, una distribute namna gani ili to alleviate ama tukate problems za wananchi kutoka kwa vitongoji. Nikasema tutaangalia prioritization, tutaangalia areas zile ambazo tuko na facilities na tutadistribute watu namna gani na facilities namna gani ili watu wasisafiri kwa distance kubwa kuja pengine kama Hola ama kuja pengine kama Bura, na wao wametoka area za mbali. So nikiingia katika ofisi nitaketi na wenzangu pale ofisini tuangalie department mzima in totality, tuangalie what assets and what facilities do we have and how can we distribute so that watu wetu wasiumie. Halafu ni mambo ya kuzungumza. Pengine mwaka huu budget tulioallocatiwa pengine ni kiasi fulani, but pengine ni tukiwa na facts kwamba itabidi tuongeze kidogo, ni kubembeleza, tubembeleze wenzangu kama naweza kupata pata kidogo kutoka department zao na pia assembly katika allocation kwa sekta ya afya. So it's a mountain, but I think everybody climbs the mountains and we will climb that mountain. Control ndio itatufuatia nafasi ya kusema tulileta packets 100 za dawa aina fulani. Wagonjwa waliokuja ni wagonjwa 20, zile packet nyingine 80 zilienda wapi? It's controls. So that tukiwa na control system mzuri we can audit.
Kwamba wagonjwa tuliopata ni hawa, madawa ambayo yalikuwa ni hawa haya, na mbona leo hatuna madawa? So cha kwanza nitakuambia ni kwamba kutakuwa hakuna upendeleo. Kama wewe ni mwizi, rafiki yake ni sheria, ambapo mikono ya sheria ni polisi, na process iendelee. Hatutakubali tuwe na wizi kama huo unaendelea kiholela, itakuwa si sawa. Na wenzangu kwa county wanajua I'm a firm person. I work with firmness and siangalii huku ama huku. Hii ndio sheria ilikuwa takana ifanyike na umefanya hivi. I'll leave you to be dealt with by the arms of people who handle criminals kama wizi.